Badilisha niwe mtu wa kumtukuza.
Okay. Wako. Sasa hivi si hujaoa?
Bado sijaoa.
Okay. Unatamani Mungu afanye kitu kwenye ile eneo, si ndio?
Ndio.
Now let me tell you something. Shida.
Ndio.
Kwa sababu hata sasa hivi in a relationship Mungu anahitaji azungumze naye, kwa sababu hili ni eneo ambao kama sio Mungu itakuwa ni pagumu.
Sawa.
Itakuwa eneo gumu sana.
Sawa.
Naongelea mahusiano ambayo yafike kwenye ndoa. I'm seeing a daughter ni kama umesimama umemshika mtoto wa kike. Kwa mtu ambaye hajui mambo ya kinabii hapa angesema una mtoto wa kike. Yaani kabisa ningesema mtoto unakuona una mtoto wa kike. Lakini kwa sababu najua kupresent message yangu. Una mtoto Au naye?
Mtoto naye. Ndio. Ni wa kike.
Ah, okay. Amen. That's dangerous. Sababu itaongeza ile tatizo. Tatizo kwa sababu hapo nilikuwa naona kuna shida. Na utaona muda unapata maumivu kama anakuja leo unasema leo siwezi hata kuamka kufanya chochote, nasikia maumivu na umu.
Kweli.